Yeah, what's up guys? We are back. We are back. Did you know in the early 1576, according to the history book from 2, topic ya transport and innovation, mtapata hii this truck. Hii ni truck, like it's a truck that has 4 cylinders. Hebu imagine like 1576, a truck that has 4 cylinders, niko na fan. It has even a fan inside, and still it's made of steel. That's it. So guys, how do you feel? Huh? How comfortable is it riding on this truck? It's a 1976. Yeah? Inakaa kwa tamu. Mwenye alikuwa anaendesha hii truck 1976 alikuwa na innovation tamu. I like the innovation. Yeah. Hi yo, what's up guys? This is DJ maxo jrn. Welcome back. Yeah, leo tumekuja kupiga injili ya Moshene. Ha? Tumekuja kupiga injili ya Moshene. So mada yangu ya leo ni 2017, inakuja mwaka ni 2017. 2017, yeah. 2017 ili happen time niko form 1, you know. My guy, mimi ndio huyo hapo nimetoka shule. So ilikuwa Oktoba. Oktoba sasa wale mlikuwa mmeangalia description box, kuna ile nini video tulieka ya Story of My Life episode 1. So ukiangalia Story of My Life kama mwenye mja watch, kimbieni hapo muwatch. So hapo tunakuja tunapotea na kijana mmoja. Sasa niko na nimetolewa handcuffs, nilikuwa na sina plaster, sasa niko free, nimepigwa ile story ya shock nini. So inakuja mnamo ni August, no, no, October 25th. Kijana ndio huyo mzuri, innocent boy amekuja akatulia akiwa tu mtaani. Ilikuwa Saturday moja kali, nikakuja nikatola na beshte yangu, akaniambia aje, alikuwa anaitwa Tony. Yeah, Tony, big up pale huko man, wewe ni msee msoo, umenishikilia. So Tony akakuja akanitoa kwa nyumba akaniambia aje, boss, leo nakuja kupeleka na nakuja kupeleka na rada. So mimi nikamwambia haina ile juu hadi nimeboeka, mimi sina staff, wewe kuja tu nibebe twende, kwani iko nini? So mimi nikatoka nikaenda mtaani, nikatoka mtaani tukaenda. So kwenda hapo mimi sikujua ni hiyo ndio aniunganishia ati yo sijui, sikuwa najua, alikuwa ananiambia twende. So mimi nikatoka tukaenda na yeye, kufika kitu kama 3 kilometers akaniambia tumefika kwa destination. So kwa destination hii hapo ndio working experience yangu inakujia. Ha? Bro, nikwambia nilipelekwa job ya maji, ya kuchota maji, eh? Kuchota maji. Actually hiyo job I think hakuko na mwingine, teenager mwingine alikuwa apiga hiyo kazi side za Kayole, Matopeni, Spring Valley, hakuna. Kwa plot tulikuwa tunachotea tu maji kwa plot. Alikuwa ananiambia, kuja nikuonyeshe job ninafanyanga nini. So tukaenda job yangu ya kwanza tukachotea tu maji. Siku ya kwanza just siku ya kwanza nasikia unaonanga, aka ka job kanaingisha mali. So tukaenda na yule kijana tukapiga vitu, tukapiga job, tukatoka kitu kaa 6. Nikatoka na kapa yangu nzuri safi imefaridi 1000. So tukatoka hapo. Sasa unajua the following day ni kwenda church. Nilikuwa ka church boy vibaya sana. So mimi nikaenda church, tukakaa, life ikaendelea. So tukasukuma hiyo job, tulikuwa tunapiga job Thursday, Friday, Saturday, Sunday. No, Thursday, Friday, Saturday. If I'm not wrong, yeah. Thursday, Friday, Saturday tunakafunga, and then sasa tunangojea wiki nyingine Thursday, Friday, Saturday. Ndio maji ilikuwa inakaa. So si kazi yetu ilikuwa ni kubeba maji, tunachotelea watu maji kwa ploti, kwa tips. Kama unaisha, sisi tukaanza kupandisha maji kuanzia second floor kupanda. So kwa second floor, kama unaishi second floor hadi seventh floor, so ndio ilikuwa kazi yetu. So tunakuchotea maji and then tunabeba.
Na kama una tip, bro, hatuja kubebea maji. Ungetulipa like kama kapa moja na hakuna tip. Lunch, utafurahia. Hiyo kazi tunakuachia hapo mkono safi na tunaenda. So hiyo time tulikuwa form 1, form 1 tulikuwa na kiburi, unajua like sasa mko nini, mko high, watu mko high school, nasikia ujinga watu wa high school wanasema sijui oh mko na pesa nini. So mimi ndio hiyo nikapiga kazi nikafanya. So right in November kwa kuja hizi vitu zinaitwa casino. Wale wamejaa casino ka 10 bob kacha. Melon ama Ferrari, si mnazijua hizo game. Wale mko Kenya mnazijua hizo game. Kacha 10 bob ama mbao. So huyo kijana akaniambia, "Eh, buda, niko na base nyingine hapa naendanga. Ukienda hapo, utafurahia." Nikamwambia wapi hapo? Akaniambia, iko pale hivyo ni base fulani iko hapa hivi. Tunaendanga tu tunarusha ma coins, alafu ukifinya unaweza pata 30 bob, hiyo kumi yako ikuje ikuwa like 10 bob, ama ikuje like ikuwa 30 bob, ama ina double ikuwa 70, ama ina double inakuja 120. Mi nani? Nikasema, let's give a try. Mara ya kwanza nikaweka, I'm the lucky guy, nakwanga always lucky. Mara ya kwanza nikaweka, nilikanga 70 bob, nikujaza zilikuwa zinakwanga saba. Kuna kumbuka nilikuwa najaza zile za matunda. Melon, maembe, orange nini, nikaziweka hapo pa zote. Zzz, ikaenda ikapiga ikapiga ikaenda ikazunguka ikapiga pale juu ikachapa din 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 din, ikaanza kutoa pesa. Ha? Buda acha sasa, sema acha sasa kasino ikahang. Sema kumwaga pesa. Huu. Nilitoka hapa hivi na pesa, naona ile karatasi ya black imejaa do hivi, nilikuwa shikilia hivi like ilikuwa nusu yake ilikuwa coins za kinde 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 10 bob. Nimezibeba hivi, nikaa nikaziekelea hapo, mimi nikaondokea. So nikaa nika exchange, nilikuja nikaenda kuchange, vile nilikuwa naenda kuchange I think zilikuwa kitu kama 1000, no, zilikuwa kitu kama zilikuja 1850 cause kuna zenye nilipatiana nikienda kuchukua jasa watu wamenikuja wamenikurudia, "Hey, kijana, hii nini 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 nini." So nikatoka like na kitu 1850 approximately, siko sure hapo but ilikuwa 1800 and something. So mi nikatoka hapo, mi nikaenda. So hiyo kasino watu walikuwa wanajua, kijana kikuja lazima nishinde. Na hiyo ilikuwa kawaida. Ningeingia kwa hiyo kasino, 10 bob yangu ilikuwa toka ikuwa 30, like ilikuwa 50 and above. Na hiyo nilikuwa nimeshazoea. Na ingia inaenda inachapa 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 na kula. Hadi hiyo mama ilifika point wa kasino, ilifika point akaniambia, "Kijana, venye inaonekana itabidi tu umehama kasino." Nikamwambia mbona? Akaniambia, "Ai, wewe unatuharisha kama hadi kasino siwezi pata profit. Juu hadi siku hizi makastoma wanakuja hapa wengi, alafu kuna venye unatuharibia biashara." Nikamwambia haina shida, it is what it is. Adios mchacha, sasa acha mimi niondoke. Acha mimi niondoke mtaani. Akasema ni hivyo, nimekatisha story. So sasa tumeingia 2018. So hii 2018 tuko na Tony bado. Bado kumbuke bado ile janta ya maji bado tunaipiga vizuri sana. Tunaipiga. So tukapiga maji, tukapiga hii mambo ya maji nini hizi stuff. So tunaenda tunachotelea maji tunaenda. So kazi iko na bado juu tunaenda bado kasino. Sasa Tony akaniintroduce kwa kasino ingine iko hapo hivi, ilikuwa wale mnajua kona, ile kona market. Hapo nyuma yake kuna kasino iko fulani karibu na duka fulani ilikuwa hapo nyuma duka fulani kwa sijui ilikuwa inaitwa PN. Ni PN ama si PN. Kuna duka fulani ilikuwa hapo hivyo nyuma. Alafu inauza viatu hapo nje nini, kuna posho mill. So nilikuwa naenda hapo. So naenda hapo nacheza nacheza nacheza. So huyo mama hadi ilifika point hadi akanipenda in a way that ananiachia hadi nyumba yake. So sijui kulienda aje, nikaenda nika upgrade, nikaanza kujulikana kijana nini. So ikafika point Tony akaniintroduce. Huyo Tony alikuwa na ma connections in fact, na ni kijana mdogo sana. Sasa ndio amemaliza form 4. So Tony akaniintroduce kwa beshte yake kijana. Kijana myoung ako I think 20, 22, 23. Akaniintroduce kwake akaniambia aje, na kufunga base, na de kufunga base ya sambusa. Nini? Samosa hii ya kuuza sambusa, smoky, mayai, sausage. Na tunapiga na ile kampuni ya ilikuwa Kenchic. So utakuwa naekelea hapa hivi ikifika 5 nyinyi mkimaliza shughuli zenyu huko za maji, mnakuja hapa, mnapiga mali, alafu jioni mtakuwa na pesa zenyu swafi kuanzia punch.
Ujue punch Kenya, punch ungekuwa na 500. Woo, pesa nyingi. Na mimi lunch yangu nilikuwa nakula tu 20 bob. Kwa msee wa katakata, anaenda anakatakatia chapo, inakuwa nini? Tulikuwa tunaita katakata ama tulikuwa tunaita karara, both katakata na karara. So hiyo ndio ilikuwa lunch yangu. So lunch tukimaliza kuchota maji tunaenda break, tunaenda tunanunua katakata na Ufresh, ile si Ufresh, ile ya kobole, ile ya mti. Hiyo alafu tunaondokea. So ikafika point tukapiga tu hivyo, tunapiga kitu janta. So sasa nimeingia kwa Ken, nafanya piga job kwa Ken. Tukapiga job like kwa Ken like one year. Ni one, kitu kaa one year. Tunapiga na Ken kazi ya smoky. So tukipiga Ken kazi na Ken, sijui nini ili happen. Sasa pale Ken alikuwa anafanya kazi, ndio pale hiyo mama wa casino ako. They just say hiyo casino sasa imekuwa popular juu yangu. Juu wote walikuwa wanasema, kama Timo hayuko hatuingizi. Unaona, hatuingizi. Hatuingizi. So aonge kama aongeigizia kama siko. Watu walikuwa wanasema, casino inaboka kama Timo hayuko. Lakini kama walikuwa wameni time, ni kama nimeweka spotlight. Timo akiingia ndio watu wanakuja, amekuja kijana wetu. So mi nani nikapiga job tukafanya hapo kwa Kena. So watu walikuwa wanajua, ningepata nini, alafu unajua sasa watu walikuwa wananipatia itango aje? Katip. Katip, katip. Ukikuja kununua smoky, ukinunua 25, kama uko na 30 bob, mtu anakuambia iko bole yake. Sasa niambie kama hiyo watu tuseme watu sita wakikuja na hivyo, uko na 30 bob zako kwa mfuko. Na mimi that nikipata 30 bob, hiyo 30 bob nikiingia pale kwa casino inanitokea na 60. Unaona? So mimi nilikuwa nakula poa. Actually hakuna siku casino ishenipiga. Hakuna. Casino tulikuwa tumejuana hivi. Chanda na pete. So tukapiga casino, nikapiga hapo hivyo kitu kama mwaka na hadi 2019. Hadi kitu kama 2019 tukifanya hiyo jamaa. So ikafika place in a way that tukifika hapo kwa casino makarao wakakam. Naona makarao sasa wakakam, walikuwa kuja kutuangalia kama kuna under 18 nini. So makarao wanakam, wanaangalia, wanapiga, walikuwa wale ma CID hadi bila nguo, wanakuja wanapiga kitu wanaenda. Kuja wanapiga kitu, wanachukua do zao za mfuko kitu kama so ama chwanix, si wanaondokea. So mimi huyo hapo nafanya kazi ya casino, nakuja naambiwa karao ananikuja ananikuta ananiambia je, ati kijana, hii biashara imekaa hapa miaka ngapi? Kama kawa kadawa, juu mimi sikuwa na mimi nikamwambia imepiga hapa hivi miaka, iko na mwaka sasa. Tukifanya, akaniambia mko na license? Nikamwambia tuna license. So sasa sisi tunafunganga hapa jioni tunaenda. Akaniambia eh. So mimi sikujua kuna kale kanyamu. Kale kanyamu watu wanakajua. Sasa huyo alikuwa anaongea hivyo, huyo karao alikuwa anaongea hivyo ni kama anaweza mpiga kitu, na mimi jua mimi mind yangu na corruption sijafikiana nayo. I'm not that corrupt. So karao akakuja akaniambia next time nikipata hii job hapa mimi naweka ndani. Kwa hapa aliona ataenda dry spell. Na alienda dry spell. Hapa na mimi niliangalia hivi Tony, nikamwambia hebu tupate dakika moja tukienda hapo hivyo kando, nikamwambia Tony, Tony unajua nini? Man, hapa hivi venye imefika tutabidi tumekula mse dry spell. Hajapata do, kumekauka. Ilikuwa Thursday, siku imekauka mbaya. So nikamwambia Tony hapa hivi haiwezi make kenye iko, huyu msee mwambie adios mchacha, sasa hakuna do. It is what it is, venye kutaenda ni hivyo. Akasema sawa, no problem. Tukamwambia hakuna do, hadi ajiingisha kitu, sisi tumefungua. Cheli uzuri alipatanga simu kama zimeisha, so alipata tukua round 2 zikuwa kwa jiko. Kwanza hiyo ndio kitu ilinisaidia sana. Juu tulimwambia, unaona hadi sisi tunafungua hadi hatuna DNA nini. Tukamwambia anyway, tukiwapata hivi next tunawashika nyinyi wote. Hii nani? Nikasema sawa. So tukatoka hapo tukaenda tukapiga kitu, tukafanya job like kitu kama wiki 3. Makarao akakuja tena. So walikuwa kuja kitu usiku kubeba watu. So sikujua hiyo casino. Kwa sasa sisi tulikuwa security, tuseme sisi tulikuwa mabouncer wa hiyo casino. Juu hiyo time sijui nilikuwa mrefu then nilikuwa nimeungaunga, sasa nimereduce kiasi. So hiyo time hakuna msee mwenye alikuwa anapita casino. Kama ungekuwa under 18 ungepita. Lazima ungenyesha ID ndio uingie hiyo casino. Alafu ni yule Tony alikuwa kibazuu, Hadi sasa kibazuu unaona kimejaza nini, akikwambia dakika ukiongea unasikia tu hadi hiyo sauti tu, hiyo sauti si ya msee mwenye ako nini, ako fiti. So Tony aka so sisi ndio sisi tukakata tukatoka. So tukipiga hiyo job, Karao akakuja hiyo sasa hii after 3 weeks, Karao akakama akatambia aje. Akakuja kwanza mmoja akaingia, tena ndio hakuongea. Mmoja alikuja akasimama pale tulikuwa na mmoja akaingia. Huyu mwenye alikuja hapa akakuja kutubongesha, akanunua smoky mbili na akakula. Akaingia ndani. Then mimi sikujua aliingia ndani kama amefunga bu akafunga. Sema wase kube huku ndani sasa hatujui kenye inaendelea, sisi tumeona tu mlango inafungwa cause kaka watu kwa nafikiri ni wenye casino, cause wenye casino walikuwa kuja maidha ya saa 4 usiku kuja ku drain do na wanaweka na wanakuja kupata ile yao za macho. So hiyo time akakuja, mimi nikafikiria wanakuja ku drain do, kumbe wamekuja kushika watu huko ndani. Watu walibebwa kama uko na mshipi unafungwa, machain, mapingu zilikuwa zina, watu walikuwa wanapiga mapingu. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza niliona wasee wamevurugwa. Mmelalishwa chini pale chini, chengere nini, mnapigwa, mnaambiwa mkeni sasa ni kutoka. So mimi Tony naye ni sijui nini tulifanyanga na Tony, tukasema acha tuingie ndani. So sisi tukaamua kuingia ndani na Tony. Sisi tukaingia, sasa tukasema anyways acha tuingie. Hey, Tony aliambiwa hiyo belt tulikuwa nayo venye tu mmekuja, kujeni tu hivyo tu. Hivyo tu, kuja, kuja. Come baby come. Come baby come. Kuja tu. Tukaingia tukawa na Tony. Tukaambiwa, Tony akaambiwa leta mshipi yako, funga hapo. Tukaambiwa tuende tuwafuate. So sisi before tufunge, tukafunga nini, tukafunga job. Tukaweka hizo stuff hapo kwa casino, kwa zilikuwa zinalala hapo kwa casino. Alafu tunaondokea. So hiyo design ya nini saa sisi ni akina nani? Sisi tukaondokea. Tukabebwa tukaenda ndani. Tukaenda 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 tukaenda. Na hivyo ndio tukaenda station. Tukakaa 2 hours, 2 to 3 hours. Tukakaa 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 tukatolewa. So tukakaa hivyo tukatolewa, nikalipa so sita. Nilipigia kwanza, nilipigia mtu akanipatia hizo so sita. Na hivyo ndo karibu naenda ndani. Because nilikuwa nabakisha hivi kidogo, ningekaa ningelala hapo hivyo, ningebaki ningelala kitu kama 5 6 hours because tulikuwa tunaambiwa tungelala 6 hours tungeenda ndani. So 2 hours niliambiwa nitafute so sita, nikatafuta so sita, nikatoka. Yeah, na hivyo ndo nilikaribu ndivyo niliingia first time yangu kuingia kwa station. Ah, yo guys, na nimesahau. Tukikafunga hii kitu. Thanks, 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 thanks. Asanteni sana for the subscribers. Aki mnaendelea kuenda. Thanks for the 137. Aki nawashukuru sana. Like you guys, you mean a lot. You mean a lot to us, you know? Like hadi mimi na crew yangu tunafurahia. Venye mnakuja, keep up going. By the kama huja subscribe, please subscribe. Kama huja subscribe, please, please, please guys, subscribe. Subscribe to my YouTube channel. Usijifunge, subscribe, like, share, comment. Comment hadi unaweza comment useme nini tunataka tupige story gani? Tutapiga ma story, story ziko. Tuko na hadi episodes zinakuja kukuja, tunapiga kitu. So kama guys huja subscribe, please subscribe. Alafu next tupatane next week. Till we meet again. Shukran.